Tazame watumishi wako hawa ambao leo wanataka kukutolea maisha yao mbele ya kanisa lako kwa kushika mashauri ya Injili. Kwa huruma yako wajalie maisha yao yalitukuze jina lako na kuendeleza kazi ya ukombozi wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa wanovisi watasali sala kabla ya kufunga nadhiri.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Mungu Baba mpenzi, tunakushukuru kwa mema yote uliyotendea katika maisha yetu. Tumesikia wito wako kwa mama yetu Bikira Maria. Tunasema kwa moyo wote, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Tuna nia thabiti ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo na kushika amri zake, mafundisho yake na mashauri yake. Mfano wake ni msingi wa maisha yetu. Tutakutumikia kwa moyo safi na uaminifu, kwa utii na kwa kutokujali mali ya dunia. Tutakutumikia katika kanisa lako, tukishirikiana na wenzetu wote wa shirika la Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya, tukiongozwa na viongozi wote wa shirika pamoja na mchungaji wako askofu wetu, kusudi tujiunganishe zaidi nawe. Baba, kila mmoja kati yetu anataka kujifunga na nadhiri za utawa.
Sasa novisi mmoja mmoja atajongea mbele ya baba askofu na mama mkuu kwa ajili ya kuweka nadhiri, kufunga nadhiri. Sister Maria. Sister Maria Immaculata Patrick Mwasenga. Sister Maria Edina Benedicto Kasekwa. Sister Maria Kodiana Christopher Chisanga. Sister Kodiana. Sister Maria Frosina Kefa Paza. Sister Maria Verena Hassan Jeo. Sister Maria Rosa Alexi.
Nyie niwashirikishe tu, ni kwamba anahitaji pia watu wale wengine kuona mnapopiga picha. Hata mapadri huko mnawaziba, lakini ndio unasimama vile pale
Sister Neema.
kama wakulima au lakini jamaa watoto.
Sister Maria Winifrida Damas Mwamlima. Mwamlima.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sifa na utukufu kwa Utatu Mtakatifu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenijalia neema hii ya kumfuata Kristo kwa ukaribu zaidi. Mimi Sister Maria Immaculata Patrick Mwasenga, jina la ubatizo Immaculata, mikononi mwa mama mkuu Mwansanga mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas John Nyaisonga na mbele ya wote waliopo hapa, naweka kwa hiari yangu mwenyewe nadhiri ya usafi kamili, ufukara na utii kwa muda wa miaka 3 kadiri ya katiba ya masista wa Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya. Kwa hiyo ninajitoa kwa moyo wangu wote kwa shirika hili ili kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwa mfano wa Maria Malkia wa Mitume, somo wa shirika letu, na kwa msaada wa wanashirika masista wenzangu nifikie utimilifu wa mapendo katika utumishi wa Mungu, kanisa na watu wote. Amina. Leo hii tarehe 6 Disemba 2024.
Sista aliyeweka nadhiri anaenda kutia saini kwenye hiyo hati ya nadhiri altareni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sifa na utukufu kwa Utatu Mtakatifu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenijalia neema hii ya kumfuata Kristo kwa ukaribu zaidi. Mimi Sista Maria Regina Rivini Mtela, jina la ubatizo Regina, mikononi mwa mama mkuu Sista Maria Kristina Mwasanga, na mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas John Nyaisonga, na mbele ya wote waliopo hapa, naweka kwa hiari yangu mwenyewe nadhiri ya usafi kamili, ufukara na utii kwa muda wa miaka 3 kadiri ya katiba ya masista wa Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya. Kwa hiyo ninajitoa kwa moyo wangu wote kwa shirika hili ili kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwa mfano wa Maria Malkia wa Mitume, somo wa shirika letu, na kwa msaada wa wanashirika masista wenzangu, nifikie utimilifu wa mapendo katika utumishi wa Mungu, kanisa na watu wote. Amina. Leo hii tarehe 6 Disemba 2024.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sifa na utukufu kwa Utatu Mtakatifu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenijalia neema hii ya kumfuata Kristo kwa ukaribu zaidi. Mimi Sista Maria Yusfina Obedi Mwashembela, jina la ubatizo Yusfina, mikononi mwa mama mkuu Sista Maria Kristina Mwansanga, mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas John Nyaisonga, na mbele ya wote waliopo hapa, naweka kwa hiari yangu mwenyewe nadhiri ya usafi kamili, ufukara na utii kwa muda wa mwaka mmoja kadiri ya katiba ya masista wa Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya. Kwa hiyo ninajitoa kwa moyo wangu wote kwa shirika hili ili kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwa mfano wa Maria Malkia wa